Bohari ya Dawa Kanda ya Iringa inatekeleza majukumu mawili makubwa ambayo ni kutunza na kusambaza bidhaa za afya kwenye vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 827 katika mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma, na kati ya hivyo vituo zaidi ya 254 vinapatikana kwenye mkoa wa Ruvuma. Kupitia ugatuzi wa madaraka, MSD Kanda ya Iringa inataraji kuanza ununuzi wa bidhaa za afya kwa ajili ya wateja wake badala ya kutegemea makao makuu peke yake.
Kanda ya Iringa iko makao makuu yake yako Iringa pale mjini, na tunahudumia mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma. Tunazo halmashauri jumla 17 ambazo zinagawanyika katika makundi mawili ya usambazaji, likiwemo kundi A ambalo linajumuisha mkoa wa Njombe pamoja na Iringa na kundi B ambalo ndio mkoa wa Ruvuma, tukihudumia zile halmashauri zake saba. Kwa ujumla mpaka siku ya tarehe 31 mwezi wa 3 tunahudumia vituo 862. Katika hivi vituo 862 angalau vituo visivyopungua 250 vinapatikana katika mkoa wa Ruvuma. Na sisi huduma zetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafika mpaka mlangoni pale kituo kilipo, tunafikisha dawa, tunafikisha vifaa tiba, na tunafanya hivyo kila baada ya mwezi mmoja.
Godown zote zimejaa, hazitoshi. Kwa hiyo ukiangalia, nilikuwa naongea na manager akawa ananiambia mwaka juzi alikuwa akileta dawa za Namtumbo anapakia kwenye Land Cruiser, anakuwa amemaliza. Leo truck and trailer na Land Cruiser kadhaa hazitoshi, analeta Namtumbo. Kwa hiyo utaona hiyo, na hiyo ni only 64%, wala hatujafika 80. Lengo ni kufika 85. Sasa tukifika 85 itakuwaje? Kwa hilo tumeshaliona. Na mkuu wa mkoa nadhani sijui kama maombi yamefika mezani kwako, tumekuja kuomba ardhi hapa, tutajenga store hapa, tutafungua kituo hapa. Kwa hiyo sio tu itaboresha upatikanaji wa dawa, lakini pia tunasogeza huduma karibu na vituo ili vipate dawa kwa urahisi. Kusafiri kutoka hapa kwenda Iringa ni mbali. Kwa hiyo tunahisi tukifungua kituo hapa pia tutakuwa tumesogeza huduma. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuhakikisha kuwa tunatimiza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwa kuhakikisha afya za wananchi wetu zinaboreka. Ili nyie kuweza kutoa huduma ni lazima sisi tutimize wajibu wetu. Tuwaletee vifaa au bidhaa za afya mnavyohitaji kwenye vituo kwa wakati.